Mradi huu ulikuwa unaanza Kiluvya, unakuja Kibamba, unakuja mpaka Mbezi Luis. Na mradi huu kwa Kiluvya ulikuwa unakwenda Kiluvya madukani, unakwenda Hondogo, unakwenda Kibamba CCM, unakwenda mpaka Mloganzila na unakuja mpaka Mbezi Luis.
Ya uoge, upike, ufue au umpe kuku maji au wewe mwenyewe unywe. Kwa hiyo ikawa tunapata shida kama DAWASA imetuletea maji kwa njia rahisi kabisa, kwa sababu tuliletewa maji mpaka hapa, alafu ukawa unalipia kidogo kidogo. Sasa hivi tunafaidi maji, tunaotesha migomba, kuku wanaoga mpaka hata kwenye beseni, mbuzi wanakunywa, yani raha tupu, maua yananyeshewa. Sisi wenyewe tunaoga asubuhi, tunaoga mchana.
Mimi nimeingia madarakani sasa nina mwaka, ni mwenyekiti mpya, lakini napenda niwashukuru DAWASA pamoja na serikali kwa kazi ambayo walifanya kwenye huduma ya maji. Nafikiri takribani mwaka mmoja sasa mtaa huu ulikuwa shida sana, kwa sababu na takribani ya watu 18,000. Nafikiri baada ya sensa mpya itakapokuja watakuwa wameongezeka. Lakini changamoto ilikuwa kubwa sana kwa wananchi wangu, kwa sababu kabla ya mradi huu wananchi wengi walikuwa wananunua maji, na maji ndio mmoja mtu alikuwa ananunua shilingi 500. Ukiangalia kwa kipato cha mwananchi wa Tanzania ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Wananchi kero waliokuwa naipata ni kwamba mtu aliyokuwa anauza maji alikuwa anajipangia bei anayotaka, na ilikuwa inafikia sehemu wananchi wanaenda kuchota maji bondeni kule kwenye maji ambayo ni yako kwenye mto ule, na ule mto sasa una maji machafu masafi, lakini wananchi wangu walikuwa wanaoga na kupikia, kitu ambacho kilikuwa ni hatarishi kwa afya zao. Lakini sasa naweza nikashukuru Mungu, 80% kwenye mtaa wangu wanapata maji. Lakini baada ya kuwa huu mradi mpya umekuja, kwa kweli mimi nashukuru hata wananchi sasa wanaishi kwa amani na wanaweza kufanya shughuli zao.
Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi ni waombe na niwatake wajitahidi kuilinda miundombinu hii na watoe taarifa. DAWASA tuna njia nzuri ya kutoa taarifa wanapoona kuna mtu anafanya jambo lolote lisilo la kawaida katika kuihujumu miundombinu hii, ili DAWASA tuweze kuchukua hatua, serikali iweze kuchukua hatua kuilinda miundombinu hii. Tunategemea miundombinu hii toka imewekwa iweze kutuhudumia kwa muda mrefu zaidi, ili at least na sisi tuweze kupata ile benefit ya mradi huu. Lakini lingine ni waombe, huduma hii inaposogezwa maana yake ni pesa imetumika. Mwananchi anapopata huduma basi alipie ile huduma anayoipata. Kwa kulipa huduma maana yake anaenda kututengenezea sisi kama DAWASA tuweze kuwafikia watu wengi zaidi.
DAWASA moto moto, sisi tunalo jambo